أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام وفضلنا على كثير من الأنام بإرسال إلينا رسول الله محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أفضل من صلى وصام وأدى وصلى واستقام واتبع شرائع الإسلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. فيا أيها المؤمنون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhana jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu fi hadha alwaqti at-tayyib al-mubarak, tukiwa katika huu wakati mzuri wenye kubarikiwa. Sayakunu hadha al-liqa biidhni rabbil ardi was-samaa mutajaddidan fi ahsani القصص وأجمل الأخبار عن سيرة الرسول المختار. Kitakuwa kikao chetu kwa idhni ya Allah subhana jalla jalalu leo na katika wakati kama huu na katika siku kama ya leo kwa kila wiki kuhusu visa vizuri vizuri na habari zilizokuwa nzuri kutoka katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha lima li asirati an-nabawiyyati sharifa min ahammiya, na hii ni kwa kuwa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imekuwa na ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Waislamu. Falamma qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-azim wa huwa asdaqul qailin, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Aliposema Allah mtukufu katika kitabu chake, naye Allah ndiyo mkweli katika wasemaji, kwamba in kuntum tuhibbuna Allah, akaambiwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ikiwa kweli nyinyi Waislamu mnampenda Allah mtukufu, fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukumullah, Allah mtukufu atakupendeni. Kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakui isipokuwa kwa kuijua sira na historia yake na kutazama zile mawaqif au yale matukio yaliyokuwa yakimtokea katika zama zake, na tukatazama ni kwa namna gani mtume alitaamali na matukio kama yale. Farasul alayhi afdalu salati wassalam kana tifla, mtume alikuwa ni mtoto. Liyataallama walitataallama atfaluna kaifa yakun, na ili wapate kujifunza watoto wetu namna gani wanatakiwa wawe katika utoto wao. Wakana shaban, na mtume alikuwa ni kijana. Liyataallama jilu shabab, ili wapate kujifundisha vizazi vya ujana. Kaifa yakunu ashabab, vipi unakuwa ujana. Wa kaifa yataamalu maa alakharina fi shababihim, na vipi wawe wanaishi na watu wengine katika ujana wao. Wa kana Muhammadun faqira, na Muhammad alikuwa ni mtu fakiri maskini, la mala lahu, hana mali. Hata Allah subhanahu jalla jalaluhu ameyahadithia haya katika surati Duha, wawajadaka ailan. Allah subhanahu anasema kwamba akakukuta ni muhitaji, faaghna, basi yeye akawa amekutosheleza. Farasulu sallallahu alayhi wasallam kana faqira, alikuwa ni fakiri. Liyataallama alfuqara, ili wapate kujifundisha wale mafakiri, almudimun, ambao hawana mali. Kaifa yajtazu imtihana alfaqri, vipi waweze kuvuka huu mtihani wa ufakiri. Thumma aghnahu Allahu ta'ala, kisha Allah mtukufu akamtajirisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liyataallama alaghniya, ili wapate kujifundisha matajiri. Kaifa yumsikuna almal, vipi wazikamate zile mali. Wa kaifa yatasarrafun, na vipi wazitumie. Wa kaifa yuthmirun, na vipi wazikuze. Wa kaifa yatasaddaqun, na vipi watoe sadaka. Wa kaifa yuhafidhun, na vipi wazihifadhi zile mali. Wa kana Muhammadun, na alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam raia min raaya daulati Quraish, alikuwa ni raia miongoni mwa raia ya dola kuu ya Kiquraish. La quwwata lah, la haula lahu wala quwwa, hana ujanja. Linataallama nahnu raaya, Mtume amepitia hali hiyo ili sie raia tupate kujifundisha kaifa naishu maa alhukama walhukam, vipi tutaishi pamoja na watawala, tutaishi nao vipi? Kaifa nataamalu maahu. Thumma asbaha Muhammadun raisan liddaula, kisha akawa Muhammad ni raisi wa dola. Liyataallama alhukam, ili na watawala wapate kujifunza kaifa yuamiluna raayahum, vipi wasuhubiane na wawafanyie raia wao. Fa asbaha kahlan wa asbaha shaykhan, Mtume akawa ni mtu mzima, ana familia, ana mke, ana watoto, na yakampata masaibu kwa watoto. Wapo waliokufa, wapo waliopewa talaka, wapo waliouawa na maadui.
Wapo waliokuwa, wapo waliokufa aliyakuwa ni watoto, wapo waliobaki baada ya kufa kwake. Yote haya yamekuja ili sisi tupate kujifundisha katika marahili za maisha yetu. Kwa maana hii, Muislamu katika maisha yake kila atakapokuwa anapiga hatua, basi atakuta namudhajan hayya, kuna mfano ulio hai uko mbele yake, na huo mfano si mfano mwingine, ni mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalik qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ndio Allah akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, kwamba ilikuwepo na kipo kwenu nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Ya sira ya Mtume, walillahi alhamdu washukur, na ahadathi zilizomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam yamehifadhiwa na Waislamu wakayafanyia ihtimamu, wakayadawin tangu miaka ya mwanzo huko ya Uislamu. Waislamu walifanya himma ya kupeana habari juu ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta qal ahadu almustashriqin, mpaka mtu mmoja katika maadui wa Uislamu ambao wanausoma Uislamu kwa ajili ya kutafuta pahala penye udhaifu wapate kukosoa, wanaitwa mustashriqun. Wapo wengi wanakwenda kutoka katika nchi za kizungu wanaingia katika nchi za mashariki, yani za Arabuni, wanatakasas katika majali za Uislamu, wanajua wapi Uislamu ni makmanu dhufi na wapi ni makmanu lquwa, wapi ndio kuna pointi ya udhaifu tuwapitie hapa, na wapi kuna nguvu tujitahidi wasiipate nguvu hiyo. Wanajua kwa sababu wanafanya dirasa. Sasa hawa wanaitwa mustashriqun, na bahati mbaya wanasoma, wakimaliza na wao wanafundisha, halafu wanapatikana watu wametokana na migongo ya Waislamu, na wao wanakuwa na afkari zile. Utaona kwamba sulukiyati zao zinakuwa kama za kimagharibi, za watu wa Ulaya. Ala kulli hal, huyu mustashriq baada ya kusoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qal, alisema inna Muhammadan huwa alwahidu alladhi wulida ala dawi shams. Akasema Muhammad ndiyo kiumbe pekee aliyezaliwa chini ya mwanga wa jua. Yani maana yake Muhammad ndiyo kiumbe pekee ambaye historia yake iko wazi kuliko kiumbe mwingine yoyote katika ulimwengu, sababu historia ya mtume imehifadhiwa ma kabla alwilada, imehifadhiwa kabla ya yeye kuzaliwa. Kabla hajazaliwa historia ya mtume imehifadhiwa, na wenyewe wanaita zamanul jahiliya, zama za ujahilia, yani zama hajazaliwa mtume. Halafu ameihifadhi historia ya alipozaliwa mpaka kufa. Vipi alizaliwa, nani alimzaa, nani alimpokea baada tu ya kuzaliwa, halafu nani alimnyonyesha mara ya kwanza, Halafu nani akaenda naye baadhi ya majangwani kumnyonyesha? Halafu aliishi vipi? Na mama yake alikwenda wapi? Na akafia wapi? Na kwa nini? Na nani alimlea baada ya hapo? Na alifanya nini? Na alichunga mbuzi wa nani? Kwa majina, isman isma, fi'lan fi'la, hadithatan haditha, jina kwa jina, kitendo kwa kitendo, tukio kwa tukio, kila jambo muwathaq. Mwingine mmoja katika Wakristo akatunga kitabu, akaandika watu ambao watu 100 mashuhuri zaidi ulimwenguni kwa zama zote, watu 100 mashuhuri zaidi ulimwenguni kwa zama zote, yani hawa watu hawafutiki katika maisha. Fakana awwaluhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akawa wa mwanzo katika lile kundi la watu 100. Basi yeye akasema Muhammad ndio namba moja katika watu mashuhuri ambao watabakia milele katika dunia. Hadhihi shahadatu ghairi almuslimin, hizi ni ushuhuda wa wasiokuwa Waislamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana sisi wenye mtume mwenyewe tutakayokuwa tumeyasema yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko yale walioyasema wale ambao si Waislamu. Na kwa ajili hiyo unakuta katika sira kwamba masahaba walikuwa wanajitahidi kufundisha ile historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kwamba mmoja wa sahaba aliyokuwa akiitwa Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa ni sahaba wa Mtume na ni katika wale ambao wamesilimu mwanzo, naye anazo mawaqif nyingi, inshallah tutazigusia katika darsa zinazokuja. Mara moja Mtume alimuona Saadi anakuja, alafu akasema marhaban bi khali nabiyillah, asema tunamkaribisha mjomba wa Mtume. Alafu Mtume akajifahari akataja kwamba kila mmoja basi anionyeshe mjomba wake, yani alikuwa akijifahari kwa Saad ibn Abi Waqqas. Sasa Saad ibn Abi Waqqas alikuwa anasema kumwambia mtoto wake, ya bunai, anamfundisha historia, anamfundisha sira, anamfundisha afalu al-udhama, matendo ya watukufu wa Waislamu na zile hawadithi zinazotokea katika Uislamu. Halafu anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, hadhihi sharafu abaikum, hii sira, hii historia, haya matukio ninayokuonyesha na ninayokufundisha ndiyo utukufu wa baba zako. Fala tansau dhikraha, usije ukasahau kutaja utukufu huu. Kama ambavyo Al-Imam Az-Zuhri naye ni katika maimamu wakubwa wa fani ya hadithi walioishi katika zama za mwanzo katika matabi, akasema fi ilmi al-maghazi khairu dunya wal akhirah, katika ilmu ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna kheri ya dunia na akhira. Bali inasemwa kwamba miongoni mwa halakat za mwanzo, yani vikao vya mwanzo vya ilmu ambazo vilikuwa vinafundishwa kwa nidhamu iliyokuwa nzuri na yenye kufuatwa na iliyokuwa ikihudhuriwa na watu wengi, basi ilikuwa ni nidhamu ya kusoma vitabu au kusoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na makafir wanajua kwamba Muislamu atakapokuwa anaijua historia ya mtume wake vizuri, basi huwezi kumpotoa. Na lau Waislamu wangelizingatia ile historia ya mtume wao vizuri, basi wasingelikuwa katika udhaifu, wala wasingelikuwa katika hali ambayo tunawaona nayo leo. Lakini watu au sisi Waislamu kwa ujumla tumeweka historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama nyuma ya migongo yetu, na yale machache yanayotajwa yanahadithiwa kama visa ambavyo ibra yake watu hawachukui ndani yake kuna ibra gani. Kwa hivyo silsila hii itajaribu kuweka baadhi ya ahdath, kuweka baadhi ya matukio tuyaelezee kwa ajili ya kupata faida ya yaliyomo katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii historia kama tulivyosema ina ahamia, ina umuhimu sana katika maisha ya kawaida, na tunaweza tukaijumlisha umuhimu wa kusoma historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa, annaha asahu sira min siyari rusuli alkiram allati wasalatna. Historia ya Mtume ndiyo historia sahihi zaidi miongoni mwa historia za mitume wengine wote zilizotufikia. Mitume wengi historia zimekuja katika Qur'ani, zimekuja mujmala kwa pamoja, lakini ukitazama ile mufassala moja moja utakuta ndani yake kuna uongo mwingi umetufikia. Leo kuna baadhi ya vitabu vya sira au vitabu vya tarikh au vitabu vya historia za mitume vinataja baadhi ya mambo, sikwambii mwanachuoni, bali ninakwambia mjinga hawezi kuhadithia mambo hayo, lakini utakuta mahshura vimejaa. Kwa mfano, kuna riwaya mimi nimepata kusoma katika kitabu kimoja cha Qisasun Nabiyin kikubwa hivi, riwaya ya Nabiyullahi Daud. Daud ndio baba yake Ismail, baba yake Suleiman. Nabiyullahi Daud wanasema siku moja alikuwa katika nyumba yake anatembea, nyumba kubwa. Alipotazama nje ya nyumba yake, taban kisa batila, mimi nakuhadithieni mujue kwamba namna gani historia zilivyokuwa muzawwa. Alipotazama nje akamuona mwanamke anakoga katika birika la maji. Subhanallah, naudhu billah min hadhihi alqisas almuftarayat. Tunajikinga kwa Allah na hivi visa vilivyotungwa. Alipotazama akamuona mwanamke anakoga, akampenda. Baba mtu akiwa anakoga hakogi na nguo. Akauliza, ni mwanamke wa nani? Akaambia, yule ni mwanamke wa miongoni mwa wanajeshi wako. Yuko wapi huyo mwanajeshi? Kapelekwa vitani. Basi akaandika barua kama wanavyodai wazushi, akaipeleka kule vitani kwamba huyu mwanamme huyu mtangulizeni safu ya mbele katika vita.
Lengo lake afe vitani. Akishakufa atakuwa ametakhalas naye, na yeye atamuoa yule mwanamke. Kwa baada ya yule mwanamke kufa, yule mwanamume kufa vitani, Daudi akamuoa yule mwanamke akawa naye, na kutokana na mwanamke huyu ndiye akazaliwa Nabiyullahi Suleiman. Hata inasemwa kwamba Nabiyullahi Daud akaadhibiwa kwa kosa lake hilo, akaupoteza ufalme wake kwa muda wa siku 40. Anahangaika, hajui afanye nini, kapoteza pete ya ufalme wake. Halafu baadaye Allah subhanahu jalla jalaluhu akamrejeshea ufalme wake baada ya kuwa ametubia. Taban hadhihi alqissa taban firyatun, kisa kimetungwa mufabraka, hakina shaka ndani yake, lakini watu wamenukuu kutoka kwa Mayahudi na Wakristo, na leo visa kama hivi vipo katika vitabu vya Waislamu. Nabiyullahi Yaqub wamemzulia, kisoma katika baadhi ya vitabu historia wanasema Nabiyullahi Yaqub siku moja alikuwa anakwenda na mabinti zake wawili. Kwambieni mpate kufahamu kwamba ile sira ya mtume watu kuijua, ile kutufikia sira ikiwa ni sahihi ni neema ya nani? Ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Alipokuwa kwenda na mabinti zake wawili, taban kisa na hichi ni cha uongo, kisa tunakuhadithieni ala babi tamthili. Alipokuwa anakwenda akalala. Alipolala, kabla ya hapo kwanza watoto wale mabinti wawili wakatamani wafanye uchafu na mzee wao, kwa kuwa hawana mtu wa kufanya naye uchafu. Wakasema tufanyeje? Wakasema basi kwanza tumnyweshe pombe. Wakamtilia pombe katika kinywaji akanywa. Sikia anapokwenda watu wanavyoyatunga. Baada ya kunywa mzee akalala. Baada ya kulala, kwa maana ndo pombe imemzidi, ikabidi wale mabinti wafanye uchafu na yule mzee. Baada ya hapo na binti mmoja akashika ujauzito kutokana na hii. Sasa ikiwa mitume ndio wanayafanya, watu wa kawaida itakuwa vipi? Taban haya mambo wajinga wanajua kwamba ni batil, sikwambii wenye ilmu, lakini ajabu unaweza ukakuta wenye ilmu wameyakusanya katika vitabu vyao. Ahyana wakati mwingine unastaghrib, unashangaa. Miongoni mwa visa vibovu ambavyo vinapokewa vile vile Sayyidina Musa, na visa hivi wakati mwingine vinapewa sibghatun hadithia, tutaamal. Wakati mwingine hivi visa vinavikwa vazi la hadithi, unaambiwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sisi hatuna njia ya kupata habari ya visa vilivyotufika nyuma isipokuwa ima Qur'ani au atueleze nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wakikosa njia ya kupita katika Qur'ani wanakimbilia wapi? Katika hadithi. Wanatunga, wanaandika an fulan an fulan an fulan, anaandika tu an Juma an Khamisi an Idi an fulan an Rasulillahi annahu qala, halafu unatupiwa naambiwa sira. Haya, katika visa hivyo ni kisa Sayyidina Musa, ati wanazusha kwamba Mayahudi waliambiana Kwamba jamaa huyu Musa majbubu anamwita, yani ni mtu ambaye hawezi kitu, mtu ambaye hawezi kitu. Bali wakaenda mbali wakasema hana sawa, na ikawa ni hadithu alqaumi. Hivyo ndivyo walivyozusha wanavyosema kwamba Mayahudi mitaa yote inaelezea hivyo, Musa hana chochote. Yani kama ilivyo sehemu hii ya shavu labda ndivyo hivyo hivyo, au sehemu hii ya mkono ndio hivi hivi, hakuna chochote. Basi siku moja Mtume Musa akasema ngoja nende nikaoge mto Nili, River Nile. Akaenda zake kukoga, au kama ni bahari ya Sham, muhimu akaenda kukoga pwani. Akavua nguo zake akaenda mbali, Mayahudi wako huko mbali wanakoga huko, na yeye akaenda akajificha mbali stara. Akachukua nguo zake akaweka katika jiwe, halafu akaingia zake kukoga. Baada ya kuingia kukoga, anatoka atakachukue nguo, anaona jiwe linaondoka. Ikabidi Musa aanze kupiga kelele ya hajar, thaubi, thaubi, we jiwe, nguo zangu, nguo zangu. Jiwe linaondoka, akipiga hatua na jiwe linasogea mbele. Linaenda wapi? Linaenda kule walipo Mayahudi. Basi akaanza kukimbizana na jiwe, yuko nyuma yeye, jiwe liko mbele, mbio. Ya hajar, ewe jiwe, thaubi, thaubi, nguo zangu, nguo zangu, mbio. Basi jiwe linamzungusha kule alipo Mayahudi. Mayahudi anasema ala, kumbe mzima bwana, sio majibubu, mzima. Baada ya Mayahudi kuona kwamba mzima, ati ndio nikakaa pembeni pale. Basi Musa akaja akalipiga bakora lile jiwe mpaka likaanza kulia. Akachukua nguo zake akavaa akaondoka. Hali khurafat, hadithi za kutunga na zinanasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa historia ya Mtume imetufikia ikiwa sahihi. Kwa nini? Na tunaposema imetufikia ikiwa sahihi, hatumaanishi kwamba hakuna mambo aliyozuliwa Mtume. Yapo, lakini ni rahisi kuyagundua kwa sababu Qur'ani imetuhifadhia misingi ya namna gani Muhammad alivyokuwa. Takupigieni mfano ili tupate kufahamiana uzuri. Vipo visa vingi katungiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa visa alivyotungiwa kwamba siku moja alikwenda kwa mtoto wake wa kupanga aliyekuwa akiitwa Zaid ibn Haritha. Najua Waarabu, nafikiri hata huku kwetu kulikuwa kuna mtindo wa kupanga watoto. Anamchukua mtoto anamlea, na mapenzi yake yakiingia kwa sana kwa yule mtoto, anasema huyu ni mtoto wangu, na yule mtoto inabidi aitwe kwa jina la yule bwana. Sasa inshallah katika moja ya mawaqif tutakuja kuelezea kisa cha Zaid ibn Haritha na Mtume na baba yake, namna gani ilivyokuwa baina yao. Lakini kutokana na mawqif, Mtume akamchukua Zaidi akamtangaza katika Al-Kaaba kwamba jamani, shuhudieni kwamba huyu Zaidi ni mtoto wangu. Na ukishasema hivyo, maana yake unasema hivi, ninamrithi na yeye ananirithi. Mtoto wangu wa kike ni dada yake, huyu hawezi kumuoa wala huyu, umefahamu eh? Na mkewe ni mkwe wangu, mimi siwezi kumuoa mkewe. Yani ni mtoto bimaana alkilma, kwa maana ya neno 100 kwa 100. Sasa Mtume wanaposema, yani katika hivyo visa vya kutunga, Wanasema kwamba Mtume alikwenda kwa Zaid ibn Haritha. Alipofika, alipotazama ndani, akamuona mke wa Zaid ibn Haritha, na yeye huyo mke wa Zaid ibn Haritha ni mtoto wa shangazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume ndio ambaye amemuozesha Zaid ibn Haritha yule mtu. Sasa ni mtoto wa shangazi, na Zaid alikuwa ni mtumwa. Makuraishi ilikuwa hawakubali binti yao wa Kikureishi eti aolewe na mtumwa. Wazi? Pamoja na kwamba Zaidi ni Mwarabu, lakini amekuja Maka kama mtumwa. Lakini Mtume akasema la, mwanangu huyu na huyu mwanamke ataolewa na Zaid. Alikuwa ni Zainab. Sasa wanasema alipomuona, alimuona bila ya hijabu. Anasema fawaqaa hubbuha, basi ikamwingia eti Mtume mapenzi ya kumpenda mwanamke yule. Na baada ya hapo wanasema ndio ikaja ikaenda mpaka Zaidi tena akamuacha yule mwanamke na Mtume akamuoa. Wapi na wapi? Ingelikuwa Mtume ni kumuona huyo binti, basi yeye kati yeye wanakuwa anawaona mtoto wa shangazi yake, naingia nyumbani anatoka. Bali yeye isingelikuwepo, isingekuwa haja ya kumwozesha nani Zaidi, angemuoa yeye mwenyewe. Lakini subhanallah, zaidi ya hapo ukiwachilia hicho, haya, sikia mwingine anakuletea hadithi, mtu anakuja anakwambia raaitu rasulallahi yabulu qaima, asema mie nilimuona Mtume eti anakojoa wima. Na mtu anakwambia hiyo ndio historia, ndio sira hiyo. Haya, mtu mmoja anaweza akakwambia labda inawezekana ni dharura na kadha, lakini umeisoma hadithi yenyewe. Hadithi haikwambii mambo ya dharura. Nakwambia alikwenda katika jaa la watu, pembezoni mwa nyumba ya watu, anasimama hapa, ukuta huu hapa nyumba ya watu, halafu anakojoa wima. Sasa ukija kwenye Qur'ani unaambiwa innaka la ala khuluqin adhim, una tabia iliyokuwa kubwa. Haya ndio tabia kubwa hiyo ya mtu kukojoa wima. Hii haitaki tochi. Mtu akikwambia tu unajua kwamba uongo, wala hutaki vurugu na mtu, kaa naye mwenyewe, ina tabu. Na hivyo ndivyo alivyosema Bibi Aisha, akasema man haddathaka anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala waqifa fala tusaddiquhu. Atakwambia yule ambaye atakayekwambia kwamba Mtume alijisaidia hata siku moja kwamba amesimama, usimsadikishe, mwongo. Bibi Aisha aliposikia habari hizo. Sasa uchambuzi wa historia na matukio ya historia katika kumtazama shakhsia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasimama katika misingi yake kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, una tabia iliyokuwa njema. Alafu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha ukumbusho na sisi ni wenye kuhifadhi ukumbusho huo. Na kuhifadhi ukumbusho lazima umuhifadhi na mkumbushaji, kwa sababu akichafuka Mtume manake unaichafua na Qur'ani. Ndio baadhi ya maulama wakasema kwamba miongoni mwa njia za kuihifadhi Qur'ani ilikuwa ni kuihifadhi sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kuhifadhika kwa sira ya Mtume basi ndio ilikuwa mojawapo ya njia ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Kisha ukisoma katika Qur'ani, miongoni mwa faida hizi za sira ya Mtume, hiyo ni faida ya kwanza tumesema kwamba sira ya Mtume ni asaha, ni asaha. Faida nyingine unaweza ukaipata pale unaposoma katika kauli ya Allah, ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, na msife isipokuwa mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Islamu anaweza kajiuliza kwamba vipi tuishi haka tuqati, vipi tuishi ukweli wa kumwogopa Allah, vipi mwanadamu afe hali ya kuwa ni Muislamu? Sababu Mtume amehadithia kwamba yati ala nnasi zamanu, kwamba watu inawajia zama muda si mrefu, yusbihu mu'minan wa yumsi kafira, anaamka asubuhi akiwa ni muumini na inafika jioni ashakuwa kafiri. Waqad yumsi musliman wa yusbihu kafira, na anaweza ikamkuta jioni Muislamu lakini ikamkuta asubuhi ashakuwa kafiri. Bada alislamu ghariba fasayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Islamu umeanza ukiwa ni mgeni na utarudi baadaye kuwa ni mgeni. Basi uzuri ulioje wale ambao watakuwa wageni katika zama hizo. Wageni wanakuwa wengi katika kaumu, wanakuwa wachache, bila shaka wanakuwa wachache, wenyeji ndio wanakuwa wengi. Kwa maana inakuja zama Waislamu wa kweli watakuwa wachache, wengi watakuwa si Waislamu, pamoja na kwamba watakuwa ni Waislamu, wanajiita ni Waislamu. Kwa hadithi nyingine imekuja, Mtume anasema, anawaambia masahaba kwamba nyinyi mtakuwa, yani anasema watakusanyika, mtafanya nini pale ambapo madola atakapokusanyika kwa ajili ya kukutafuneni na kukupigeni? Wakamuuliza masahaba, awa min qilla ya Rasulullah, hivi tutafanyiwa hivyo kwa sababu sie ni wachache? Tunasema kalla, sivyo, si kwamba mtakuwa wachache. Asema mtakuwa wengi, lakini wingi wenu utakuwa kama povu la bahari, hauna tija, hauna tija, hauna faida huo wingi. Na hii ndiyo hali ya Waislamu, wingi usiokuwa na tija. Sasa Muislamu akiwa katika hali kama hii anajiuliza kwamba nitafanyeje, nitamaliza vipi nikiwa ni Muislamu? Hapa analetewa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa hebu mtazame huyu bwana alifanya vipi akaishi hali ya kuwa ni Muislamu. Hata Bibi Aisha alipokwenda kuulizwa akasema kana khuluquhu alquran. Haya, ukitazama Qur'ani bado kuna mujmalat, kuna mubahamat, kuna vitu vimewekwa pamoja, kuna vitu vimefungwa. Nani anakuja kuvifungua vitu hivi? Nani anakuja kuvifafanua? Inakuja kufafanua ni nini? Ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya laiti kila familia ingelikuwa ina kitabu cha historia ya Mtume nyumbani kwake. Halafu ya laiti kila baba angelikuwa anafanya hitimamu ya kukaa na watoto wake, walau kila wiki anawasomea mlango mmoja wa historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ingelikuwa shay'un jamil. Leo watu wanahifadhi historia za waimba miziki, watoto leo wanahifadhi historia za wacheza mipira. Vichwa unavikuta vimejaa, mwambie nipangie list, atakutajia first 11, second 11, third 11 na fourth 11. Atakutajia 11 ya kwanza, 11 ya pili, na timu ya watoto atakutajia kwamba ile timu na ina timu yake ya watoto. Mtihani mkubwa umeingia katika familia. Ala kulli hal, muhimu kwamba kila mmoja azingatie na sote tuzingatie, na tunataraji ya kwamba walezi na wazazi watafanya hima ya kuwaelekeza watoto wao katika yale matukufu ya Uislamu.
Vile vile miongoni mwa umuhimu wa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umma huu wa Kiislamu ni umma wa dawa, na kila mmoja anajua, kwa sababu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba huu umma wenu ni umma uliokuwa bora uliotolewa kwa watu, kwa sababu unaamrisha mambo ya kheri na unakataza mambo ya shari na umemwamini Allah mtukufu. Kwa hiyo huu umma ni umma wa dawa, lakini dawa inataka khibra, inataka utaalamu, wa ila mtu anaweza akaharibu pahala ambapo yeye anaona na wewe anatengeneza. Ndio maana Allah subhanahu jalla jalaluhu akawaambia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa hikma, njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha yaliokuwa mazuri. Sehemu nyingine anamwambia qul hadhihi sabili, kwamba hii ndio njia yangu, ninalingania mie watu waje katika Uislamu, ana wa manittabani, lakini kwa sharti kwamba nini? Ala basira, iwe ni kwa ilmu. Sasa ilmu ya dawa, namna gani kila mmoja afanye dawa hii, inataka mtu aitazame ile historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anasema kwa mfano, mimi sina uwezo wa kutoa khutba. Amtazame Muhammad wakati ule ambapo bado hajaanza kutoa khutba, asema mie dhaifu, sina nguvu. Amtazame Muhammad wakati ule alipokuwa dhaifu. Mie nina familia, ninataka watoto wangu walelewe kidawa, walelewe Kiislamu, mke wangu aleleke kidawa, aleleke Kiislamu. Tunamwambia tazama Muhammad aliishi vipi na wakeze, tazama aliwalea vipi watoto wake. Ile ni dawa. Sasa hii yote inaingia min dhimni ahamiyati sira, miongoni mwa umuhimu wa historia na umuhimu wa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na malengo makuu ya watu kujifundisha sira, ndugu zangu, malengo makubwa ya watu kujifundisha sira, ya kwanza kabisa ni kuifahamu hii dini ya Uislamu kwa usahihi. Kuifahamu hii dini ya Uislamu kwa usahihi, kwa sababu kuna mafahimu nyingi katika Uislamu zimefahamika kimakosa na watu wanazifahamu kimakosa kwa sababu ya kutokurejea katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna vikundi vingi leo vinatokeza, kila kimoja kinakuletea fikra. Sometimes mpaka Waislamu au watu wanabaki hairana, yani wanachanganyikiwa. Akikaa anakutana na jamaa hawa, ambia nahnu, sisi ndio kadha kadha, sunna kadha, na mtume na nani na masahaba. Tayib, akitoka hapo akienda pahala kwingine anakutana na mwingine, naye anampa hikaya kama hizi. La la la, huyo anakwambia dhalun mudhillu, huyo anakwambia mwanzo yeye mwenyewe mpotevu na anapoteza wengine. Sikiliza maneno ni haya: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akitoka hapo anakutana na watatu, na yeye anampa hikaya, anamwambia wale wawili wote wapotevu, sikiliza hili nitakalokwambia mie. Basi unawaona watu wako hairana, hawajui washike wapi. Haya yamepelekea baadhi ya watu katika waliokuwa katika dini wametazandak, na wengine wametoka katika Uislamu, bali wengine wameamua na wao waanzishe vitu vipya. Wamefikiri kila mmoja anaweza akaleta kitu katika dini ya Uislamu kwa sababu ya kukosa ufahamu sahihi wa dini ya Kiislamu.
Sasa wapi utapata ule ufahamu sahihi wa dini? Ni masala ya kurejea katika sira. Urejee katika sira, utazame namna gani ilivyokuwa sira, namna gani Mtume alivyotaamali na watu, namna gani Mtume alivyoishi na watu, watu wa aina tofauti, watu wa mustawa mdogo. Halafu kulikuwa kuna khilafu zinatokea baina ya masahaba wao kwa wao, Mtume keshatoa amri, halafu kila mmoja akaifahamu kivyake. Waliishi vipi? Mtume alitatua vipi ule mgogoro uliotokea? Sometimes inatokea tatizo, masahaba wana, yani hatusemi wanamkosoa, lakini wanaona kwamba la, hapa hatukubali. Yani wakati mwingine wanapata na ghera na dini. Yani kwa mfano walipokuwa Madina, masahaba wanakuja, yule kapigwa, yule kanyang'anywa mali, yule kazuiliwa, halafu anamwambia Mtume, turuhusu tukapigane, tunataka tukapigane. Mtume anasema la, lam udhan, sijapewa idhini ya kupigana bado. Wanakuja wanamwambia Rasulullah, kunna fil jahiliya aizza, sisi wakati wa zama za ujahilia tulikuwa ni mabwana, hakuna mtu anayeweza akatukamata akatugusa akashika mali yetu. Kaifa nudhallu wa nahnu fi lislam, vipi tunakubali udhalili na sisi tumeshaingia katika Uislamu? Mtume anasema jambo sio langu jamani, jambo la mwenyewe Allah hajatupa idhini, kama nifanye nini? Shوية wakallam. Kwa hivyo utaona kwamba kuna khilafati zilikuwa zimetokea zama za Mtume, na Mtume anapotasarraf tunasema tunajifunza tunapotofautiana katika jamii na mingine na mfano hayo. Kwa hivyo tutakuwa halaka hizi na tutaendelea nazo inshallah katika wakati kama huu na katika siku kama ya leo kwa muda wa dakika 45 biidhnillahi taala. Tunamwomba Allah subhanahu jalla jalalu atujalie kukutana katika kila yenye kheri na atunufaishe katika yale aliyotufundisha na atufundishe yale yenye kheri na sie duniani na akhera. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. شكرا وبارك الله فيكم. شوية.